Historia ya kanisa la Abasia Peramiho mkoani Ruvuma inaonyesha kuwa Wabenediktini wakiongozwa na Cassian Spiss walifika katika mji wa Peramiho miaka 1888 na kuamua kujenga kanisa dogo la mwanzo nyuma ya hospitali ya misheni ya Peramiho ambako hivi sasa kuna chuo cha uuguzi. Kanisa la pili la Peramiho lililoanza kutumika tangu mwaka 1946 lina saa ya ajabu juu ya mnara ambayo ilitengenezwa kwa vyuma miaka 73 iliyopita na Wajerumani, na kwamba tangu mwaka 1946 hadi sasa saa hiyo haijawahi kusimama wala kupoteza majira, jambo ambalo linawashangaza na kuwavutia wengi. Kanisa kuu la Peramiho limejengwa kwa kutumia matofali zaidi ya milioni 3. Kazi ya ujenzi wa kanisa hili ilianza Julai 6, 1943 na kumalizika Septemba 9, 1943. Kenchi za mihimili ya kanisa kuu hili zenye uzito wa tani 5 zilitengenezwa na kupandishwa kwa mashine maalum Agosti 1946. Mnamo Novemba 24, 1945 vigae vyote 120,000 vilikuwa tayari kwa ajili ya kuezeka kanisa hili, na mnamo mwaka 1948 kanisa kuu la Peramiho lilibarikiwa na Padre Gerald Rupa akawa padri wa kwanza kuhubiri katika kanisa hilo jipya. Rafael Mbunda ni karani wa kanisa la Abasia ya Peramiho kwa takriban miaka 22.
Wajerumani wameingia hapa 1898. Hao wanapoingia wanaingia na mambo makuu matatu: dini walioileta, elimu na hospitali. Hii vitu vya msingi wanaingia navyo pamoja, kwa sababu mtu huwezi kuwa unasali wakati una afya mbovu. Basi sasa wameanza kufanya shughuli zao za uchungaji ama za kueneza neno la Mungu. Walipoingia 1898 walifanya karibu ukatekumeni kuandaa Wakristo.
Wakristo.
Basi waliandaa Wakristo. Basi ilipofika 1899 mtu wa kwanza alibatizwa. Huyu alikuwa anaitwa Boniface Dumayawaka bin Joseph Kahobera, ni mtu wa Mnyonga kule nyuma ya seminari, ndio mtu wa kwanza kwa kubatizwa. Alizaliwa 1866 na padre aliyembatiza alikuwa Padre Cassian Spiss, ndio aliyembatiza.
79.
Aliyembatiza. Toka pale tunaendelea na kitu kingine. Baada ya ubatizo tunakuja kipaimara. Tunakuja kipaimara. Mtu wa kwanza kupata kipaimara hapa ilikuwa elfu moja tarehe 12 mwezi wa 11 1920, alikuwa anaitwa Bwana Simon wa kuweka, anaitwa Simoni. Huyu mtu wa kupata kipaimara. Toka pale tunafikia ndoa. Ndoa ya kwanza ilikuwa 1901. Na huyu aliyefunga ndoa huyu alikuwa Anthony Yetukile. Anthony Yetukile 1901.
Ndio alipofunga ndoa.
Alipofunga ndoa na mke wake alikuwa anaitwa Cecilia na Rwanda. Baada ya pale kule nyuma watu walikuwa wanazikwa tu kipagani pagani. Lakini sasa kwanza kumzika Mkristo kwanza kwa madhehebu ya dini Katoliki, ya Katoliki alikuwa bwana mmoja Anthony, alikuwa Andreas Chibwe aliyekufa 1905. Huyu alipotea na vitu vya maji maji katika maandishi na vidai. Amekufa kijana mdogo sana akiwa na miaka 17, na alikuwa mtu wa 11 kubatizwa kutoka yule bwana Boniface. Huyu kijana huyu Andreas alikuwa mtu wa 11 kubatizwa. Basi jengo lile limejengwa, limeanza kufanya kazi 1948, na toka kipindi kile hakuna ukarabati uliofanyika. Hii tunasema kabisa, na watu wote mje msikie, mje muone, 1948 mpaka leo hakuna ukarabati. Sana sana ni kupiga rangi kwa ndani, lakini vigae ni vile vile na kila kitu ni kile kile, wala ufa hakuna, hakuna ufa, hakuna ufa kabisa. Lile lina roshe, lina gorofa nne.
Nne.
Lina gorofa nne. Lina gorofa nne.
Na tumetembelea, tumeona kule kwamba kuna maeneo mengine yamewekwa mbao na zile hata mbao wanasema toka wakati huo zile.
Tumetembelea kule, Ndio zimewekwa zile. Zile haziozi, wametibu kwa dawa kali kabisa. Na miti hii ilikuwa zamani, siku hizi kama iko bado duniani sijui labda inahifadhiwa wapi. Ilikuwa migwina. Kwa kweli ile saa pale imewekwa kwa imara, imeletwa ili iendane na kanisa na iendane na ukweli ulivyo bila uongo uongo. Ni saa kwa kweli ni saa ngumu. Hii ndio saa inayotumika hapa parokiani mwetu ambayo imefungwa kwenye kanisa hili. Maji haipotezi. Kama umeme upo maji haipotezi.
Hata siku Kuharibika labda sana sana tu kama umeme unapotea ama umeme unapofeli, unaposhindwa kufanya kazi, ile saa inasimama, basi mafundi wako hapo, vijana wataalamu wanakuja kuirekebisha tena na endelee na kazi pale.
Haijawahi kuharibika.
Sasa toka walipowezeka mimi sijasikia kwamba wamefanya repair, wamefanya kufanya kuondoa vigae ili kuviweka. Sana sana mahali panaweza pakavuja, wanaweza wakaweka kioo nani kigae kingine, lakini kanisa halivuji. Sija kusikia wa kanisa linavuja hali hata siku moja.
Nini wito wako kwa mainjinia wetu wa siku hizi?
Mainjinia wote wa siku hizi ni vijana wamesoma vizuri kabisa, wamesoma na ukweli wana akili wanayo na ujuzi wanao, lakini wanakuwa waongo, hawaaminiki. Kwa sababu ukiangalia waliojenga kanisa hili hawakuwa na elimu kali kama hii tulikuwa nayo leo. Kinachotakiwa hapa katika ni uaminifu. Mtu unafanya kazi uaminifu. Elimu inasaidia sana katika kazi, lakini hao wenye elimu mara nyingi wanakuwa wevi, wanakuwa waongo. Sasa tunachotaka hapa ni ile dhati ya ndani ya mtu kufanya kazi, sio elimu. Ukiwa na elimu na ukiwa na dhati, wewe unakuwa bingwa. Lakini mara nyingi elimu unayo, unafanya kazi ovyo ovyo, wewe sasa unakuwa mtu mmoja huaminiki.